Yes, mambo vipi ewe mdau wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za habari mbalimbali za kimichezo na burudani ili tuweze kukuangazia mambo yamejiri kunako ndani lakini pia na nje ya nchi ya Tanzania. Matumaini yangu ubuheri wa afya na mwenye mafanikio tele kabisa. Asante pia kwa wewe ambaye umesha subscribe, lakini pia hata wewe ambaye hujasubscribe, cha kufanya ili usipitwe na taarifa kemkem za habari mbalimbali za kimichezo na burudani pale tu tunapokuwa tumeziweka hewani kunako chaneli yako pendwa ya Africa Media. Cha kufanya ni jambo rahisi mno, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video yako hii yanasomeka kama subscribe, kisha utajihakikishia kupata taarifa zetu tu mapema pale tunapokuwa tumezirusha hewani kunako chaneli yako pendwa. Lakini pia tu usisahau kwamba kubwa zaidi ambayo tumetembelea kunako tovuti yetu siku ya leo hii linahusiana kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kocha mkuu wao Bwana Zoran Maki ameridhishwa na kuweza kuwafanyia trial Luis Jose Miquissone na Cesar Manzoki. Hivyo tutegemee kabisa kama kocha huyu akiweza kuridhishwa na kiwango cha wachezaji hawa, tutegemee kuwaona katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Zoran Maki ameweza kuwapatia nafasi ya trial huko jijini Ismailia nchini Misri, Luis Jose Miquissone na Robert Lobi Manzoki. Hivyo tutegemee kuwaona kabisa kama akiridhishwa na kiwango chao msimu ujao kuja kuchezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na nikirejea kwako wewe mdau wa soka, je, mafanikio gani Simba watayapata kama wakifanikiwa kunasa saini za wachezaji hawa katika dirisha kubwa hili la usajili la msimu 2022-23? Na kama tunavyoona kwamba msimu 2021-22 Simba amekuwa na wakati mbaya sana katika kupigania kuwania vikombe vyake na haipoteza vikombe vyote